Nafikiri atatulisha tofauti na tutabarikiwa.
Amen. Mungu akubariki. Haleluya. Haleluya tena. Data, mu izina rya Yesu Kristo, twongeye kuza imbere y'inyonga zawe Mwami, tugushimira, tuguhimbaza Data ku buntu butangaje Mwami, ku mbabazi zawe zirengeye Mwami, uko umuntu asanzwe Mwami yovyiyumvira. Turagushima rwose mu izina rya Yesu Kristo kuri no privilege Mwami utugiriye Mwami ryo kuba imbere y'ubwoko bwawe Mwami. Ntacyo mfise novuga, ntacyo Mwami turi utatugize Mwami, nta majambo mfise mu izina rya Yesu Kristo yo kubwira ubwoko bwawe Mwami, ariko ndagushima mu izina rya Yesu Kristo Mwami. Ndaje imbere y'inyonga zawe Mwami, nicishije bugufi mu izina rya Yesu Kristo. Uvugane natwe Mwami, uvugane n'ishengero ryawe Seigneur Dieu. Mwami, wowe ni wowe uzi ibyo dukeneye Mwami, ni wowe uzi Mwami, ni wowe ufise ijambo Mwami ryohimbara Mwami, ryoshika ibwina mu buzima bwacu Mwami. Turakwinginga rwose mu izina rya Yesu Kristo Papa, utugirire ubuntu Mwami, utugenderere Mwami, uvugane n'umuntu wese mwa kino kibanza Seigneur Dieu. Mwami, turanse kuvuga kubw'umubiri Mwami, ariko Mwami uvugane natwe, uvugane n'ishengero, uvugane n'umuntu wese mwa kino kibanza Seigneur Dieu. Mwami, turaguhaye kaze Mwami mu buzima bwacu Mwami, turaguhaye kaze Mwami mu mitima yacu Mwami. Reka bari wowe uganza kino kibanza Mwami, reka presence yawe rwose Mwami igaragare mwa kino kibanza Seigneur Dieu. Uvugane n'umuntu wese mu izina rya Yesu Kristo Papa, mu izina rya Yesu Kristo. Jewe ubwanje Mwami ntacyo mfise novuga Mwami, ntacyo noshobora Mwami tutari kumwe nawe Mwami. Vugana natwe Seigneur Dieu, turakwinginga rwose Mwami, tugenderere Mwami muri uno mwanya muto Mwami, tugomba twumva ijambo ryawe Mwami, nuvugane natwe. Urakoze Mwami Yesu, urakoze Mwami, mu izina rya Yesu Kristo, amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ndashimira Imana rwose, haleluya, kandi ndashimira n'abakozi b'Imana
Nashukuru Mungu sana. Tena nashukuru watumishi wa Mungu
kubwo kunyiyumvirako.
kwa kunifikiria eko.
Imana ngo ntiraba ku butoni,
Eti Mungu hatizami kuhusu kiwango cha mtu,
ariko Imana irashobora gukoresha n'ubutozi. Imana ishimwe,
lakini Mungu anaweza kutumia kila wote ambaye ulikuwa ujali.
Yesu ashimwe.
Yesu asifiwe.
Aho nawe uri ngaho muri iki kibanza
Hapo na wewe uko katika hicho kiwanja,
ufise byinshi byo kudufasha.
una vingi ambavyo unaweza kutusaidia yeko.
Haleluya.
Haleluya.
Tudatevye tugomba turaba ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Matayo
Bila kukawia sana, tunaenda kutizama Injili ya Mathayo
igice ca 28.
sura ya 28.
Haleluya. Ni amajambo make dushaka ko dusangira
Ni maneno machache ambayo nataka tuchangie,
yerekeye kutwibutsa mission cyangwa devoir Umwami Yesu Kristo yadusigiye ngaha kuri ino si.
ambayo anasema mission ambayo Yesu Kristo alituachia hapa duniani.
Aha ku isi, iyo umaze kwitwa umwana w'Imana,
Hapa duniani kama ushaitwa mtoto wa Mungu,
bisigura ngo uri userukira Yesu mu kibanza ciwe.
vinatafsiri kama uko ambassador wa Yesu katika nafasi yake.
Yesu amaze kurangiza igikorwa ciwe ngaha kuri ino si,
Yesu alipomaliza kazi yake hapa duniani,
yarashikirije abigishwa biwe
aliwapatia wanafunzi wake
igikorwa.
kazi.
Igikorwa yabashikirije
Kazi aliyowapatia
nico gikorwa uno munsi nk'umwana w'Imana wamenye Yesu
ndo kazi ambayo we mtoto wa Mungu ulimjua Yesu,
utegerezwa kubamo.
unatakiwa kuishi.
Nta bindi Imana itugombako
Hakuna kitu kingine Mungu anataka kwetu
atari igikorwa kimwe gusa cajanye Yesu Kristo ngaha kuri ino si.
isipokuwa kazi moja ambayo ilileta Yesu hapa duniani.
Igikorwa cyamuzanye ngaha Yesu Kristo
Kazi ambayo iliyomleta Yesu Kristo hapa
ni ukugira ngo jewe nawe dukizwe,
ni ili mimi na wewe tukaokolewe,
kugira ngo tumenye inzira ijya mu ijuru.
ili tukajue njia ambayo inatubeba mbinguni.
Yesu Kristo imyaka yamaze ngaha kuri ino si,
Yesu Kristo miaka aliishi hapa duniani
guhera ku myaka 30
kuanzia miaka 30
niho yatanguye igikorwa cyo guforoma abazosiga Bw'ico gikorwa.
Ndo alianza kazi ya kuforomea watu ambao ataacha hapa kwa hiyo kazi yake.
Haleluya.
Haleluya.
Rero we nk'umwana w'Imana
Kama we mtoto wa Mungu
utegerezwa kubaho wibaza ati: eske cya gikorwa Yesu Kristo yadusigira
unapaswa kuishi ukiwa unajiuliza ile kazi ambayo Yesu Kristo alituachia niko na kitumika.
ndiko ndagikora? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uri umuvugabutumwa aho uri hose.
Uko injiliste katika fasi yote huko.
Nihagira udusomera igitabo ca Matayo 28
Injili ya Mathayo chapitre 28
guhera ku murongo wa 16 gushikana ku 20.
kuanzia mstari wa 16 hadi 20. Tunasoma Injili ya Mathayo sura 28 tuanzia mstari wa 16. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi endeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Amen. Reka natwe dusome mu Kirundi nubwo atari benshi bwabumva Ikirundi. Haleluya. Amen. Umutwe w'amajambo aravuga ngo Yesu atuma abigishwa mu mahanga yose. 16 aravuga ngo maze babigishwa 11 baja i Galilaya ku musozi Yesu yabarangiye. Bamubonye baramusenga. Ariko bamwe barakekeranya. Yesu arabegera arababwira ati: jewe nahawe ububasha bwo mu ijuru no mu isi. Nuko nimugende muhindure amahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'irya Mpwemu Yera. 20. Mubigishe kwitondera ibyo nabageze byose. Umve ndi kumwe namwe iminsi yose gushitsa ku muhero w'isi. Amen.
Amen.
Haleluya. Ngiki nka tashe cyangwa igikorwa Umwami Yesu Kristo yagusigiye wewe byitwa ko uri umwana w'Imana wakijijwe.
Hii ndo kazi ambayo Yesu Kristo alikuachia we ambaye uko mtoto wa Mungu, ambaye uko kama mtu ambaye aliokolewa.
Bene data, ibikorwa umuntu ashobora gukorera Imana ni byinshi,
Wandugu, kazi ambayo mtu anaweza kufanyia Mungu ni kazi nyingi sana.
ni byinshi gose mu ishengero,
Ni kazi nyingi sana ikiwa kanisani,
ahantu hose umuntu ari.
kila nafasi yoyote mtu anakuwa.
Ariko nagomba nakubwire yuko hariho igikorwa kimwe
Lakini nilikuwa nataka nikwambie kuna kazi tu moja
gishobora gukora ku mutima w'Imana.
inapaswa kugusa roho ya Mungu.
We iyo kibaye ico gikorwa,
Kama hicho kitu, kama hiyo kazi inakuwa
ngo mu ijuru haba umunezero,
duniani kunakuwa furaha sana.
abamarayika haba gukesha no kuririmba batamba.
Wamalaika wanakesha wakiimba na kufurahi sana.
Urashobora era nubwo woririmba,
Hata uimbe
ndibaza ntushobora kugira amajwi nk'ayo Satani yari afise.
hawezi kuwa na sauti kama Ibilisi alikuwa nayo.
Ijambo ry'Imana riratubwira ngo
Neno la Mungu linatuambia
Shetani yari umumarayika w'ubwiza.
Ibilisi alikuwa malaika wa nuru.
Bisigura urashobora kuririmba
Ni kusema kama anaweza kuimba, unaweza kuimba,
ariko ntushobora kugeza ku rugero kumbure Satani yabikoramo.
lakini hawezi kufika kwa level ambayo Ibilisi alikuwa nayo.
Ariko nagomba nakubwire hari igikorwa kimwe,
Lakini nilikuwa nakwambia kuna kazi moja.
ico gikorwa nico cazanye Umwami Yesu Kristo ngaha kw'isi.
Kazi hiyo ndio ilimleta Yesu Kristo.
Nta wundi mutwaro Imana ifise mu ijuru
Hakuna kitu, hakuna hatari nyingine Mungu iko nayo mbinguni
Atari ukubona abantu bakizwa.
Bila kuona watu wakiokolewa.
Haleluya.
Amen.
Ubuzima tubayeho uno munsi,
Maisha tunayoishi leo,
mu buzi dukora,
ikiwa ni kazi tunazozifanya,
urashobora kubifata mineneko.
unaweza kuvichukua kama kawaida.
Bene data, ariko wagomba kumenya yuko hajya ahantu uri,
Lakini ndugu yangu, unapaswa kujua ile fasi ambayo uko, ile fasi unayoishi
hajya ahantu uba, si ubw'igihamana kubona uri hajya ahantu.
sio kwa bahati kuwa uko pale.
Hari umugambi kanaka Imana iba igomba gukora biciye muri wowe kwa barya abantu bakwikuje.
Kuna kusudi la Mungu anataka kufanya kupitia we kwa ile fasi ambayo unayoishi.
Rero uno munsi ubuzima bwacu
Kwa sasa maisha yetu tunayoyaishi, tunaona vitu vyetu.
tubayemo, tubona ibyacu gusa. Dusaba Imana kugira ngo iduhezagire kubiboneka,
Tunaomba Mungu atubariki kwa vitu ambavyo vinaonekana,
ariko tukibagira icyamuzanye cyangwa icotumya gikora ku mutima w'Imana kuruta ibindi byose.
lakini tukasahau kilichomleta na kitu na ni hicho kitu ambacho kinaweza kugusa moyo wa Mungu,
Ico nico cotuma Imana inezerwa.
na ndio kitu kinaweza sababisha Mungu akafurahi sana.
Ijambo ry'Imana riravuga ngo
Neno la Mungu linasema
mbega mwibaza ko jewe mpimbagwa n'urupfu rw'umunyabyaha?
eti hivi mnadhania kama mimi nafurahia na kifo cha mwenye dhambi?
Oya, Imana ntinezerwa nuko abanyabyaha bariko barapfa bapfira mu vyaha.
Hapana. Mungu hafurahii kifo cha wenye dhambi.
Nico gituma wowe kumbura yagukuye mu Burundi, muri Kongo, muri Tanzania ikuzana ngaha.
Ndio maana wewe Mungu alikutoa Burundi, Tanzania, Kongo mpaka akakuleta hapa.
Intumbero yayo yari izi yuko hari igihe uzoba inyishu yo kundi muntu.
Kusudi lake ni kwamba alikuwa anadhania Mungu kama utaweza kuwa jibu kwa mtu mwingine.
Bene data, nginguwo umutwaro uremereye Imana.
Ndugu zangu, njoo hili hitaji ambao Mungu analo.
Ngiki icyo Imana ikugomba kuno munsi
Ndio hiki kusudi la Mungu kwako.
nuko Imana ishaka kubona abantu batariko bapfa bapfira mu vyaha vyabo,
Ni kama Mungu hataki kuona watu wakifa wakifia dhambi zao, sababu hakuna chochote hajafanya Mungu.
kuko ntacyo itakoze. Yarakuzanye mwa kirya kibanza urimo uno munsi
Alikuleta mahali penye uko leo
kugira ngo ushobore kubabwira ubutumwa bwiza.
ili ukawatangaze injili watu wengine.
Bene data, nta rwitwazo ufise,
Wandugu zangu, hakuna chochote cha kusema unacho.
ntacyo wokwitwaza
Hakuna kusudi lolote
cyo kutazana umutima kuri Yesu.
cha kusema mimi siwezi cha kusababisha usilete roho nyingine kwa Yesu.
Bene data, icyo nokubwira, turi ahantu niba n'ahantu heza yo kuvuga ubutumwa bwiza.
Wandugu, nilikuwa nataka niwaambie tuko mahali penye nafasi nzuri ya kutangaza injili.
Ndibaza nta kwezi gushobora guhera utumvise ngo umuntu kanaka yapfuye cyangwa iki kiki.
Nadhania hakuna mwezi unaweza kupita bila kusikia kifo cha mtu.
Ese nk'ishengero Imana yotwugurura amaso,
Lakini kama kanisa Mungu angefungua macho yetu.
yokugurura amaso, yonyugurura amaso, ikabona intuntu cyangwa amarira ifise
Angefungua macho yetu. Angenifungua macho yangu. Tukaona machozi ambayo Mungu anayo
kubw'abantu bariko barahona baja mu muriro udahera.
sababu ya watu wanaokufa wakienda motoni.
Bene data, navuze ati nta cyitwazo na kimwe ufise cyo gufasha bariko baraja mu muriro udahera kuza kuri Yesu.
Hakuna lolote la kusema kwa watu ambao wako wanaenda motoni bila kuja kwa Yesu,
Haleluya. Kuko vyose Imana yarabiguhaye,
sababu kila kitu Mungu alikupa.
vyose Imana yarabiguhaye.
Kila kitu chote Mungu alikupa.
Imana yaguhaye agakiza, Imana yadukijije.
Mungu alikupa wokovu. Mungu alituokoa au alituponya.
Bisigura iki?
Vinatafsiri
Twategerezwa kuba intahe imbere y'abandi
tungekuwa ushuhuda mbele ya wengine ili watu wengine wakaje kwake.
kugira ngo abandi baze kuri Yesu. Haleluya.
Amen.
Ikibazo nkwiye kwibaza cyangwa ukwiye kwibaza,
Swali ambayo unaweza kujiuliza au mimi nijiulize,
mbega urakarorero cyangwa uri umunyu cyangwa uri ikirori abandi bashobora kwibonamwo bakumva barakunze ibya Yesu,
hivi wewe uko mfano, uko chumvi, uko miruwale watu wengine ambao wanaweza kutizama ili waje kwa Yesu?
cyangwa uri nka ba bafarisayo Yesu yababarira ati ubwanyu ntimuriko murinjira mu bwami bw'Imana?
Au uko kama wale Wafarisayo, Yesu akawaambia, nyi wenyewe hamuko mnaenda katika ufalme wa Mungu.
Kandi n'abashaka kubujamwo
Tena na wale ambao walikuwa wanataka kwenda
ntimuriko murabakundira.
Hamtaki kuwapendea waingie.
Ubwo nibwo buzima twebwe twita abana b'Imana uno munsi tubayemo.
Ndio maisha sisi watoto wa Mungu tunayoyaishi.
Bene data, nta vyitwazo na bitoya twogira ngo oh, je sinzi kuvuga ubutumwa bwiza.
Wandugu, hakuna cha kusema mbele ya Mungu, oh, mimi sijui kutangaza injili.
Mbega wowe uzi umuntu yabwiye ubutumwa bwiza cyangwa yazanye kuri Yesu Petero?
Hivi unaweza kunajua mtu ambaye alihubiria na Petro.
Haleluya.
Amen.
Andrea, ijambo ry'Imana ritubwira ngo bari kumwe na Yohana.
Andrea, Neno la Mungu linasema kama alikuwa pamoja na Yohana.
Yohana acabona Yesu,
Yohana akamwona Yesu,
acavuga ivyerekeye Yesu,
akasema kuhusu Yesu
aca aramukurikira n'uwundi bari kumwe.
Na akamfuata na ye mwenyewe wako pamoja.
Andereya ntiyarondeye kwikunda nk'uko abana b'Imana uno munsi bikunda.
Andrea hakutafuta kujipenda kama vile watoto wa Mungu leo wanaojipenda.
Yabanje kwanza kugenda kurondera Petero ati twabonye umwe aba Mose yandika n'abakozi b'Imana bandika.
Alianza kwanza kwenda kutafuta Petro, akamwambia eti tuliona wale watumishi wa Mungu walimwandika.
Haleluya.
Amen.
Petero acaraza.
Petro akaja.
Amaze gushika Yesu acamubwira ati we nzokugira
Alipofika Yesu akamwambia
Petero, Pierre,
eti atamfanya Pierre, atamfanya jiwe.
Jiwe. Haleluya.
Amen.
Bisigura iki? Iyo Andrea yacabaho bwa buzima uno munsi tubayemwo,
Inatafsiri nini? Andrea angeishi yale maisha sisi tunayoyaishi leo.
Bwa bundi ubona umunyabyaha ukaca uvuga ati ah, kazima atari jewe.
Vile unavyomuona mtenda dhambi kasema kwa sababu sio mimi.
Petero kumbure ntiyari kubona na Yesu.
Petro ingewezekana sionani na Yesu.
Haleluya.
Amen.
Urashobora kuba utazi kuvuga ubutumwa bwiza.
Inawezekana ukiwa haujui kutangaza injili.
Urashobora kuba ata vyinshi uzi mu majambo y'Imana,
Inawezekana ukiwa usijue mambo mengi kuhusu Mungu,
ariko nta rwitwazo rwo kutavuga ubutumwa bwiza.
lakini hakuna lolote la kusababisha usitangaze injili.
Kuko Andrea ntiyamubariye ibintu vyinshi, amubariye ati ingo, ingurabe.
Sababu Andrea akumwambia mengi, bila alimwambia njoo uone, Akamwita.
Aramuhamagara. Maze Petero acahura na Yesu.
Petro akakutana na Yesu.
Nawe kumburura urashobora umubanyi w'iwawe
Nawe inawezekana jirani yako hajampokea Yesu, Hajui kuhusu Mungu.
ntarakira Yesu, ntazi ivy'Imana. Urashobora kuba udafise amajambo yo kumubwira,
Inawezekana usiwe na maneno mengi ya kumwambia,
ariko kumutumira ati ingo,
lakini kumwalika njoo,
turafise ikoraniro kuwa Mungu,
tuna mahali ya kukutania Sunday, njoo.
ingo Hama uwo muntu amaze gushika
Na mtu huyo akifika
agaca ahura na Yesu.
Akakutana na Yesu.
Bene data, ico ni Imana itugombako.
Wa ndugu zangu, kusudi la Mungu kwetu ni hilo.
Nta byinshi eraba Paulo ntavuga ngo nta sinari mfise amajambo menshi yo kubemeza,
Paulo naye akasema nilikuwa sina maneno mengi ya kuwafanya mkubali,
ariko mpwemu w'Imana
lakini Roho wa Mungu
arashobora kugushoboza kuzana umuntu kuri Yesu
anaweza kukuwezesha kuleta mtu mwingine kwa Yesu
biciye mu kumutumira gusa.
Kupitia njia ya kumwalika.
Amaze kuza,
Akishakuja,
umukozi w'Imana ariko arigisha,
mtumishi wa Mungu akiwa anafundisha,
maze uwo muntu agafata ingingo yo kwakira umwami wacu Yesu Kristo.
na mtu huyo akashika maamuzi ya kumpokea Yesu.
Haleluya.
Amen.
Bene data, aha hanze hariho abantu benshi bariko barapfira mu vyaha.
Wandugu, hapo nje kuna watu wengi wako wanafia dhambini.
Ijambo ry'Imana riravuga ngo mbega bazokwizera ivyo batumvise?
Neno la Mungu linasema, hebu hivi watakuwa na imani kwa yale ambayo bado hawajasikia
Ata muntu yabibabwiye.
bila wowote kuwaambia?
Ninde ategerezwa kubabwira?
Nani anapaswa kuwaambia?
Jewe na wewe.
Ni mimi na wewe.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tuko na kazi, turafise igikorwa.
Tunafisa kazi, tuko na kazi.
Sinzi ko murabona umunezero tugira iyo umuntu ngaha amushashaje. Haleluya.
Sijui kama mshaona kama tunakuwa na furaha wakati mtu mpya anaingia hapa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninde ahora anezerwa?
Nani anafurahi?
Amen.
Amen.
Bisigura ngo hamwe umuntu wese yofata ingingo
Vinatafsiri hivi, kila mtu akisema mimi, akishika maamuzi,
ati misi yose kwa Mungu indwi yose ntizohera ntaronse umuntu ntumira.
kila Sunday wiki haitoisha bila kupata mtu na alika.
Bene data, aha twese abasangwa tuzoba turasohoka hanze twumvira ubutumwa bwiza hanze.
Kila wenyeji tutatoka nje na kusikia injili ya Mungu tukiwa nje, wageni ndo wakae ndani.
Ntibakubare ngo umubwire ubutumwa bwiza,
Hawajakwambia utangaze injili kwake, wanakwambia ualike tu na umuombee sasa, na akija akutane na Mungu na apokee wokovu, apate na wokovu, apate furaha
mutumire gusa, hama umusengere, niyaza ahure n'Imana habakizwa. Bitanga umunezero mw'ijuru, haba umunezero ku bw'iwawe.
mbinguni, kukuwe na furaha kwa sababu yako.
Bene data, nitwebwe tubera ibisika abandi bantu gukizwa.
Kwa ndugu, Tusiwe sisi ndio tunakuwa vizuizi vya watu wengine kuokoka.
Nukuri urazi hamwe uno munsi twofata ingingo zo guhinduka
Hivi sisi tukikamata maamuzi ya kubadilika tunapoishi,
aho tubaye, bose bokwifuza kuza aho tuba,
watu wengi wanaweza kutamani tunapoombea, lakini
ariko kumbura ababanyi bawe bararaba ati
wajirani wako wanatizama
n'agakiza kurya muntu.
kama ni wokovu wa ule mtu. Ai, haleluya.
Haleluya. Bene data, usanga twebwe ubwacu nitwo turaja mu ijuru,
Wandugu, unakutana si wenyewe hatuendi mbinguni,
kandi tukabuza n'abari babushaka n'abari babushashaye kubujamwo.
na tukawa kizuizi cha wale ambao walikuwa wanatamani kwenda mbinguni.
Bene data, uravye muri Bibiliya,
Wandugu, ukitizama katika Biblia,
muri Yohani niho batubwira Yesu ahura n'umudamu w'Umusamariyakazi.
katika Injili ya Yohana ndio inayosema Yesu akikutana na mwanamke wa Samaria.
Ujya mudamu yahuye na Yesu ku mugezi,
Ule mwanamke alikutana na Yesu katika mtoni.
nta byinshi yari azi, ariko Yesu amubarira ivyiwe.
Hakukuwa anajua vingi, lakini Yesu akamwambia vyake.
Yumva kabisa ibi bintu sinovyiherezamo,
Na akasikia hivi vitu kweli, vingi ndani yangu.
aca agenda muhira
Akaenda nyumbani,
aratumira abantu ati nimuze nimuze ndababwira uwambariye ivyanje vyose.
akaalika watu wengine, njoeni niwaambie mtu ambaye aliniambia habari zangu zote.
Ijambo ry'Imana rivuga ngo abo bantu bamaze gushika, Yesu ababwira ubutumwa bwiza,
Neno la Mungu linasema watu walipofika, Yesu akawaambia habari njema.
bose barizera
Wote wakawa na imani, wakaokoka.
barakizwa. Haleluya.
Amen.
Iyo nkuru isozera ivuga ngo
Habari hiyo inamaliza kwa kusema
bose baciye bavuga ati ngo ubu ntitwizeye kubw'aya majambo wowe watubwiye.
hivi, hatujatia imani juu ya maneno ambayo wewe ulituambia.
Oya, twamwiyumviye, ubu tuca turizera.
Hapana. Tulisikia sisi wenyewe na tukaamini sasa.
Haleluya. Rero bisigura ngo dutegerezwa guhinduka ubwa mbere.
Vinatafsiri sasa sisi tunapaswa kubadilika mwanzo.
Muri ino ndwi niho niyumviriye ikintu kimwe.
Katika wiki hii ndo nilifikiri kitu kimoja.
Nari ntashe nca ahantu,
Nilikuwa naenda nyumbani nikapita fasi,
ndiko ica nsanga aho nyene hariho abana batandukanye nyene b'abakimbizi,
nikakutana kuna watu wa aina nyingi wakimbizi, au walikuwa ni wakimbizi,
bari abana batoya.
walikuwa ni watoto wadogo.
Hama ndababaza ati mbeho ko mutakiza kw'ishengero?
Ndo nikawauliza, juu ya nini hamfiki tena kanisani?
Ibi ndabivuga vuga mu bantu basubiye inyuma naje ndimo.
Hivi navisema kwa sababu baadhi ya watu walirudia nyuma, mimi mwenyewe nimo ndani.
Ndibuka kare
Nakumbuka zamani tukiwa nyumbani,
turi muhira, narakunda nyene nk'ubu ngiye nubwo twaba turi kumwe n'abakozi b'Imana nyene baturongoye,
hata nikiwa pamoja na wewe na watumishi wa Mungu ambao ni viongozi kwetu,
bari bazi yuko ntegerezwa kugenda ndatumira.
walikuwa wanajua kama napaswa kwenda na alika kila mahali.
Nimba ari umuntu atakibona nkamara ati kutakiza frere.
Ikiwa ni mtu haonekani tena, nikamuuliza, jua nini haufiki mon frere?
Urumva Ico kintu bari bakinziko. Rero ubu twarashyize muri sauza, Mose yiruka n'ubuzima bwiwe.
Hicho kitu alikuwa anakijua kwangu. Hivi tulifika Sauza, kila mtu anakimbia na maisha yake.
Ariko nagomba ndakubarire yuko
Lakini nilikuwa nataka nikwambie kama
ngiki ikintu ushobora gukora ukanezereza cyangwa ugakora ku mutima w'Imana directement.
ndo hiki kitu ambacho unaweza ukafanya na ukafurahisha Mungu.
Ngiki ikintu ushobora gukora nimba urwaye indwara zananye zidakira, ugashobora kubohoka ugakira.
Ndo hiki kitu ambacho unaweza kufanya kama unaumwa ugonjwa usiopona na ukapona.
Ubutumwa bwiza.
Habari njema.
Kuko iyo uriko uravuga ubutumwa bwiza,
Ukiwa unatangaza Injili,
nta hantu hagaragara umunezero nko gusohoka ukitegura ukavuga ati ngoma nsenge ku bwa naka,
hakuna fasi inajaa furaha kama kutoka fasi ukiwa unasema acha niombe juu ya fulani.
ukamusengera mugaca usohoka kumubwira ubutumwa bwiza.
Ukamwombea na ukatoka kwenda kumwambia habari njema.
Bene data, uwo muntu nubwo atokwemerera uwo munsi,
Wandugu, mtu hata asiamini siku hiyo,
ariko wowe utashe wumva wuzuye umunezero,
lakini wewe ukiondoka unajisikia unajaa furaha,
kuko uba ukoze igikorwa
sababu na kunatenda kazi
cyatumye no mu ijuru banezerwa.
kinasababisha na mbinguni wajai furaha.
Nta kindi Imana yakuremeye cyangwa yaguhereye agakiza,
Haujaumbiwa kitu kingine,
ni ukugira ngo tubwire abandi ubutumwa bwiza.
ni kusudi ni ili ukawatangazie injili watu wengine.
Hajya ku kazi wirirwa, bajya abakiriya bawe
Pale unaposhinda kazini, wale wakastoma wako
bashobora kumva ubwoba,
unaweza kujisikia woga,
ariko nta muntu ashobora kugukubita
lakini hakuna wa kukupiga
kuko umubajije ko yakiriye Yesu.
sababu ya kumuuliza kama alimpokea Yesu.
Ugasanga urakorana n'umukozi wawe,
Inawezekana ukiwa unatumika na mtumishi wako
nturigera umubaza ibya Yesu.
haujamuuliza kuhusu Yesu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bene data, nako ndavuga iyo nkuru y'abo bana,
Nilikuwa nasema kuhusu habari ya hiyo ya hao watoto.
rero ndiko ndababaza, niho naciye nuguruka amaso,
Nilikuwa niko nawauliza, ndo nikafunguka macho
ndiyumvira ati urashobora kuba uri umuvyeyi
nikajiuliza, hebu inawezekana ukawa wewe ni mzazi,
ufise abana bakuze,
una watoto ambao wanakomaa,
umwana amaze kumenya icyaha n'ingaruka mbi zaco,
mtoto ambaye ashajua dhambi na matokeo ya dhambi,
ntumufashe kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza.
usimsaidie kupokea Yesu kama mfalme na Mwokozi.
Urashobora kuba uri umukozi w'Imana,
Unaweza kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu,
ariko ukaba ufise mu nzu abantu batazi Yesu.
ikawezekana una ndani ya nyumba yako una watu ambao wasiomjua Yesu.
Yesu ashimwe, Yesu ashimwe.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Nico gituma bene data dutegerezwa kuveya
Ndio maana watu wa Mungu tunapaswa kuwa makini.
yuko barya abantu badukikije ni mu burimi. Bene data,
Wale watu wanaotuzunguka
na Yesu iwabo ntibamwemera,
na Yesu kwao walikuwa hawamkubali,
ariko yarababwira,
lakini alikuwa akiwaambia wanaotumaini wakamwamini.
abizera bakizera. Nawe urashobora kuvuga
Na wewe unaweza ukasema
ntibavyemere,
wakakataa kukubali,
ariko wowe ukaba ukuyeho umuhari n'Imana yawe.
lakini wewe ukawa unatoa sababu yoyote kwa wewe na Mungu.
Kuko uno munsi ndashobora kuvuga ati je sindakora amaraso,
Kwa sababu wewe unaweza kusema mimi leo sijagusa damu, sijamwaga damu,
sindisha umuntu, ariko Imana izi wo kuri umunyabyaha,
sijaua mtu, lakini Mungu akiwa anajua kama wewe ni mtenda dhambi.
kuko benshi barapfa bapfira mu vyaha.
Sababu wengi wanakufa wakifia dhambini, tukiwa tunatizama.
Turorera gutya, turikunda twebwe abakristo buno munsi,
Tunajipenda sisi Wakristo wa leo,
ntidushaka kuba ubuzima tubayemo uno munsi, ntidushaka kubugaragariza abandi.
sababu maisha tunayoyaishi hatutaki kuyaonesha watu wengine.
Hajya wirirwa ku kazi,
Pale unaposhinda katika kazi,
bene data, kuvuga ubutumwa ni ibintu byinshi rwose.
wa ndugu, kutangaza injili ni kazi nyingi sana.
Umuntu ashobora gukora ku mutima wiwe
Mtu anaweza kugusa kwenye roho yake sababu ya kitu kimoja tu nafanya.
ku kintu gitoya cyane ukoze. Umuntu ashobora kumena umutima wiwe cyangwa kucanjagura umutima wiwe,
Mtu anaweza kugusa roho yake,
kuvuna cyangwa kumena umutima wiwe,
Kuvunja au kusambua roho yake
kubw'igikorwa gitoya kandi ukoze.
sababu ya tendo tu ndogo unalolifanya.
Bisigura iki? Mu kibano
Vinatafsiri nini? Pale unapoishi kwa jirani, unapashwa kuwa chumvi.
utegerezwa kuba umunyu, utegerezwa kuba umunyu
Unapashwa kuwa chumvi
kugira ngo umuntu abone itandukanizo kuba mu vyaha
ili mtu akaone difference ya kuishi dhambini na kuwa ndani ya Yesu.
no kuba kuri Yesu. Ariko no munsi
Lakini leo
barondeye abavuga urusaku muri quartier
wakitangaza watu wanasema maneno maneno ndani ya mitaani,
wisangamo.
wewe uko baadhi yao.
Bavuze abakora ibidashoboka
Wakisema watu wanaofanya vitu haviwezekani, tunajikuta ndani.
twisangamo. Tuzobabwira iki?
Tutawaambia nini tena?
Nihe ntahe tuzobashingira?
Ushuhuda upi tutawaambia?
Hama twari tuza kw'ishengero,
Na tukaja kanisani, tuko tunafanya kazi, hatuchelewi au hatukosekani, eti tunaenda mbinguni.
turiko turakora ibikorwa, ntidusiba ngo turiko tuja mw'ijuru, ariko twazibiye
Lakini tumekuwa vizuizi.
umuryango w'ijuru, twawuzibiye, ntidushaka kwinjira twebwe ubwacu.
Mlango wa mbinguni tumeziwia. Hatutaki kuingia si wenyewe.
N'abashaka kwinjira mu ijuru turabakingiye niba ni.
Na wale ambao wanataka kuingia mbinguni tumekuwa vizuizi kwao.
Haleluya!
Amen.
Imana itubabarire.
Mungu atusamehe sana.
Ese Imana yokugurura amaso
Mungu angekufungua macho
ukabona umutwaro Imana ifise.
ukaona hitaji la Mungu.
Bene data, ntitwonezerwa yuko dushobora kumara ukwezi kose ata muntu aje gushingwa hagati yacu.
Wandugu, hatuwezi tukawa na furaha ikiwa mwezi unaweza kuisha bila kuona mtu ambaye anakuja kujiunga nasi.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Ninde muntu yonezerwa
Nani anaweza kufurahi
kuba intavyara?
kuwa mtu ambaye hazai?
Ni nani? Ninde?
Nani anaweza kufurahi akiwa tasa?
Ninde yonezerwa kubaho ubuzima ata mwana afise?
Nani anaweza kufurahi akiishi maisha bila kuwa na mtoto?
Haleluya!
Amen.
Ariko nagomba ndakubwire ko ikintu ca mbere kinezereza urugo
Lakini nilikuwa nataka nikwambie kitu cha kwanza kinaloleta furaha ndani ya ndoa
ni ukubona umuryango ugira ikibondo.
ni kuona familia ikipata mtoto.
Haleluya!
Amen.
Cyangwa ninde yonezerwa umwana wiwe nawe ari ngumba,
Nani anaweza kufurahi akiona mtoto wake ni atasa
ntaronke umwuzukuru?
asipate mjukuu?
Nta n'umwe.
Hakuna.
Haleluya! Uko niko n'Imana iyo itubona
Amen. Ndio jinsi nasi Mungu anavyotuona.
iba ishaka ko twamwa ivyamwa.
Anataka Mungu tuwe na matunda.
Iko niko Imana ishaka ko itubona,
Ndio jinsi Mungu anavyotaka kutuona sisi.
kubona tuko turazana benshi kuri yo.
Akiona tukileta wengi kwake.
Haleluya! Uwo niwo mutwaro urajije Imana.
Amen. Ndio hitaji la Mungu.
Haleluya!
Amen.
Niwo mutwaro Imana ifise, kandi nico catumye Yesu Kristo aza ngaha ku isi.
Ndio hitaji la Mungu. Ndio sababu ya Yesu Kristo kuja hapa duniani.
Nico gituma jewe nawe ko twakiriye Yesu Kristo,
Sababu mimi na wewe tulimpokea Yesu Kristo,
dutegerezwa kuba abantu tuzana abantu kuri Yesu.
tunapashwa kuwa watu tunaleta watu wengine kwa Yesu.
Ivyo ukora mu kazi kawe, gerageza werekane ko Yesu agira neza.
Unavyovifanya katika kazi kwako, jaribu uoneshe kama Yesu anatenda vema.
Nta kindi dukenewe ngaho kuri ino si, nta kindi.
Hakuna kitu kingine tunatakiwa. Hakuna.
Bene data, kuvuga ubutumwa ni ibintu vyoroshe rwose.
Kutangaza injili ni kitu rahisi sana.
Urashobora guhama uravye muri Bibiliya abantu Yesu yagiye aragirira neza.
Ukitizama katika Biblia watu Yesu alitendea mema,
Kuvuga ubutumwa
kutangaza injili
ni nko gushima Imana ku byo yakoze.
ni kama kushukuru Mungu kwa vile alivyovifanya Mungu.
Urumva? Ni nko kuba uzi connection hama ukaca uyereka uwundi bwana, ingo nawe ndakwereke.
Ni kuwa unajua connection kisha ukapatia mwelekeo mtu mwingine.
Ariko abantu buno munsi twikunda twebwe twenyine,
Lakini watu wa sasa tunajipenda wenyewe.
tubona ibyacu gusa.
Tunaona vyetu.
Je naho nopfa nkapfira mu vyaha ntibikuraba.
Mimi nikifa nikafia dhambini havikutizami.
Ariko hajya mu masaro twirirwamo, hajya hose hariho abantu.
Lakini pale tunaposhinda mkazi zetu za saluni,
Frère, aho niho twicira igikorwa c'Imana.
pale ndo tunauia au tunasababisha kazi ya Mungu ifeli.
Hamwe twese twohinduka
Ikiwa sisi wote tukibadilika,
tukagira umutwaro nk'uw'Imana,
Tukakuwa na hitaji kama la Mungu,
ishengero ryoba rito.
Kanisa hili linaweza kuwa ndogo.
Umuntu wese afashe ingingo
Kila mtu akikamata maamuzi
yuko n'imiburi buri kundwi
angalau katika wiki
ategerezwa kuronka umuntu abwira ubutumwa bwiza.
alete mtu ambaye ataletea injili.
Frere, iyo runo rusengero rwoba rutoya rwose,
Kanisa hili linaweza kuwa ndogo,
ariko twese siyo turi.
lakini sisi wote hatupo.
Iyo ubona udasambana, utaboregwa,
Ukiona uzini, wewe sio mlevi, unaona kama ni sawa.
ubona ko ari sawa. Ariko nagomba nakubwire, uno munsi urashobora kwitwa umwicanyi imbere y'Imana.
Lakini nilikuwa nataka nikwambie, leo unaweza kuwa muuaji mbele ya Mungu.
Urashobora kuba umwicanyi kuko benshi barapfa urorera.
Unaweza kuwa muuaji sababu wengi wanakufa ukiona.
Hariho benshi bafise inzara n'inyota,
Kuna wengi wana kiu na njaa.
hariho benshi bari mu vyaha bananiwe ingene bashobora kubusohokamwo.
Kuna wengi wanaishi dhambini walikosa gisi ya kutoka.
Ariko wewe nk'umubanyi wiwe
Lakini wewe kama jirani yake, kuna kitu ambacho unaweza ukafanya kwa ajili.
hari ico wokora, uwo muntu akabona ubutabazi ni ubw'Imana.
Na Mungu akaona msaada kutoka na mtu huyu akaona msaada kutoka kwa Mungu.
Ariko ntacyo turiko turakora.
Lakini hakuna chochote tuko tunafanya.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Aha mwa kino gihugu
Hapa katika hii nchi
hari umuntu atarabona umunyabyaha
kuna mtu hajaona mwenye dhambi.
cyangwa okay, nta mu oh, sinzi ko ndakivuze neza. Hari umuntu atarabona umuntu akeneye Yesu?
Kuna mtu hajaona mtu anayehitaji Yesu.
Hariho.
Kuna mtu hajaona mtu ambaye anayehitaji Yesu.
Twese turirwa.
Sisi wote tunashindana nao.
Haleluya.
Amen.
Turirwa turababona.
Tunashinda tukiwaona.
None igiki dukora?
Sasa kwa hiyo tunafanya nini?
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Ngwiki igikorwa Imana idukeneye,
Ndo kazi hiyo Mungu anataka kwetu.
nta n'ikindi.
Hakuna kingine.
Bene data, kuko aha indirimbo aha twese turabasangwa, sibyo? None
Wandugu, sababu nyimbo sisi hapa sote ni wenyeji.
uzorabe kenshi niyo bariko baravuga ubutumwa bwiza,
Utizame mara mingi wakitangaza injili,
nubwo umukozi w'Imana avuga ati ukeneye kwakira Yesu ahaguruke,
hata mtumishi wa Mungu akisema anayetaka kumpokea Yesu asimame,
ntibakunda kuboneka. Haleluya.
hawapendi kupatikana.
Mu yandi majambo turikunda,
Kwa lugha nyingine tunajipenda.
ntidushaka ba bandi bari batazi Yesu yuko nabo bamenya Yesu baze bamwakire.
Hatutaki wale ambao hawajui Yesu, hatutaki wamjue Yesu na waje wampokee.
Bene data, Imana ntizogusaba ibintu udashoboye.
Ndugu yangu, Mungu hata kuomba kitu ambacho hakiwezekani.
Irazi, Imana irazi neza yuko wowe uko umeze, uko ungana, utonanirwa no gutumira umuntu.
Mungu anajua wewe jinsi ulivyo, jinsi uko, hauwezi ukashindwa na kualika mtu.
Aha turafise abana benshi ba Angele hajya aba ba Tekla.
Hapa tuna watoto wengi hapa wakina Angel, wa Tekla.
Sinzi ku ishuri ryo muganiriza abandi bana.
Sijui mnavyozungumza na watoto wengine kwa masomo.
Imana irashobora kububereka ubuzima babayeho.
Mungu anaweza kuwa anaonyesha maisha wanayoyaishi.
Imbombo ya 10 gusa, imbombo y'amahera rimwe
Pipi ya randi moja
irashobora gutuma urya muntu umuzana kuri Yesu.
inaweza kusababisha mtu ule umulete kwa Yesu.
Muganira iki ku ishuri?
Mnazungumza nini masomoni?
Iyo mwicaranye n'abandi badame muganira iki?
Mkiwa mnakaa na wanawake wengine mnaongea nini?
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Nta kindi Imana dukeneye ko bene data.
Hakuna kitu kingine Mungu anataka kwetu.
Imana irazi ko dukeneye kurya,
Mungu anajua kama tunahitaji kula.
Imana irazi ko dukeneye kwambara,
Mungu anajua kama tunahitaji kuvaa.
ariko hariho umutwaro uremereye umutima wayo.
Lakini anahitaji.
Hari ico igukeneye kuno munsi.
Kuna kitu anataka kwako Mungu.
Bene data, nta kintu kiryoshe
Wandugu, hakuna kitu kiko utamu ukikaa kanisani
nko kwicara mu ishengero ukabona umuntu ariko aratazira Imana,
ukiona mtu akiimba, akisifu Mungu,
mu mutima wibwira ati kirya ni icamwa cyane, umwana wanje mu buryo bw'impwemu.
Rohoni ukisema ule ni tunda langu, kwa lugha ya kiroho.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Andrea agitumira Petero,
Andrea akimwalika Petro,
ntiyarazi yuko Petero kumbere ari we azoba ibuye rifashe ishengero.
hakukuwa anajua kama Petro ndo atakuwa jiwe linaloshika kanisa.
Yaramutumiye, ariko mu nyuma acavamo umuntu akomeye.
Alimwalika tu, lakini nyuma akageuka kuwa muta ambayo ni maarufu.
Urashobora kuba utazi amajambo menshi ari mu ijambo ry'Imana,
Unaweza kuwa hujui maneno mengi ambayo yuko katika neno la Mungu.
urashobora kuba utazi kuvuga ubutumwa bwiza,
Unaweza kuwa hujui kutangaza injili ya ufalme wa Mungu, lakini kuna watumishi wa Mungu.
ariko hari abakozi b'Imana. Barya abakozi b'Imana kumbura ntibashobora gushikira urya mubanyi w'iwawe
Wale watumishi wa Mungu inawezekana wasifike kwa ule jirani wako sababu hawajuani.
kuko ntibazinanye, ariko we hari icyo Imana yakoze ikuzana imbere pembeni y'urya muntu
Lakini wewe kuna kitu Mungu alichokifanya akakuleta karibu na ule mtu,
kugira ngo urya muntu ushobore kumukwega umuzane ku ishengero,
ili ule mtu ukamvute ukamlete kanisani,
hama abakozi b'Imana nabo bakore igikorwa cyabo.
na watumishi wa Mungu wakafanye kazi yao.
Ngiki Imana ikigukeneye ko cyose.
Ndio hicho Mungu anataka kwako.
Urashobora kuvuga ngo ndi umwana,
Inawezekana ukisema mimi ni mtoto,
hajya ku ishure mwirirwa n'abapagani,
pale shuleni unashinda na wapagani,
urazi kuvuga ururimi rwo ngaha neza.
unajua kuongea lugha ya hapa vizuri.
Turakeneye kubona abenegihugu baza ngaha
Tunahitaji kuona waraia wa hapa wakija hapa,
bicara bashingwa hagati yacu,
wakikaa wakiweka ndani yetu.
kuko sibwo ntabwo ari igihamana kubona uno munsi uri ngaha,
Sababu sio bahati kujiona huko hapa,
ariko hari icyo Imana yagombye gukora biciye wewe kuza ngaha muri South Africa.
lakini kuna kitu Mungu alikusudia kufanya kupitia wewe ukija hapa South Africa.
Urashobora kugenda ucira urubanza abenegihugu,
Unawezekana kuwa ukienda unahukumu wa raia,
ariko ukibagira yuko nawe Imana yagushize imbere y'uwo muntu kugira ngo abe ari wowe ushobora kumubwira iby'umuco.
lakini ukasahau kama wewe Mungu ndo alikuleta mbele ya huo mtu ili ukamwambie mambo ya nuru.
Imana iravuga ngo sinezererwa n'urupfu rw'umunyabyaha.
Mungu anasema hafurahii kifo cha mwenye dhambi.
Imana ntinezererwa n'urupfu rw'umunyabyaha,
Mungu hafurahii kifo cha mwenye dhambi, lakini anataka kila mtu aokoke.
ariko igomba ko bose bakizwa. Haleluya!
Amen.
Icyo nicyo gikorwa
Hiyo ndo kazi
uno munsi Imana idukeneye ko.
Mungu anataka kwetu.
Haleluya!
Amen.
Ngo mu ijuru ngo habe umunezero mwinshi
Eti mbinguni kunakuwa na furaha sana mno
iyo umuntu umwe gusa akijijwe.
ikiwa mtu mmoja tu anaokoka.
Nimba warakijijwe, nta kindi Imana igukeneye ko
Kama uliokoka, hakuna kitu kingine Mungu anataka kwako bila kuleta watu wengine kwako,
atari ukuzana abandi, atari ukubwira abandi ibya Yesu.
bila kuambia watu wengine habari ya Yesu.
Mwenda turashobora no kumara ukwezi, amezi abiri utabwiye umuntu ati Yesu aragukunda.
Wandugu, unaweza kumaliza mwezi au miezi miwili bila kuambia mtu mwingine kama Yesu anampenda.
Ivyo bisaba iki?
Hivyo vinahitaji nini?
Haleluya!
Amen.
Dufise akazi gakomeye rwose.
Tuna kazi ambayo sio rahisi kwako.
Hajya
Pale unapoishi,
barya abantu mwirigwana,
pale mnaoshindana nao,
urya muntu w'umugenzi w'iwawe
ule ambaye ni rafiki yako
arakeneye kumva amajambo y'agakiza.
anahitaji kusikia mambo ya wokovu.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Dukwiye kuririra Imana
Tunahitaji kumulilia Mungu,
kuko bendata n'ubuhombe.
sababu ni kupoteza sana.
Nk'ubwo bufise igiti cyawe,
Hivi ukiwa una kiti chako, ukiwa una mti wako,
igiti cy'ivyamwa,
mti wa matunda
wawuteye intumbero ya mbere kugira ngo ico giti cyame ivyamwa.
uliupanda ili mti huo ukazae matunda.
Mbega iyo gikuze ico giti
Hivi mti huo ukikomaa,
ukabona nta vyamwa gitanga,
ukikutana hakileti matunda,
burya wokwishimira igiti cyawe?
hivi unaweza kufurahia mti wako?
Wumva wo kwishima ati ndishima ko nateye igiti cy'ivyamwa kitama ivyamwa.
Unaweza kujisikia unafurahi, nimepanda mti ambao hauzai matunda.
Haleluya!
Amen.
Unafurahi?
Unaweza furahi, unashaka kuryoherwa.
Uko niko Imana itanezererwa n'ubuzima bwacu.
Ndio jinsi Mungu aweza kufurahia maisha yetu.
Aho wobaza umwe muri twebwe,
Hivi mtu akiuliza kila umoja wetu,
arashobora gusanga amaze imyaka 15 yarakijijwe,
inawezekana akakutana na miaka 15 aliokoka,
20, 10, 5, 1.
20, 10, 5, 1.
Ariko uwo mubaza ati ni uwuhe muntu umaze kuzana kuri Yesu,
Lakini mtu akimuuliza ni nani ulishamleta kwa Yesu,
ashobora kukwereka.
hawezi akakuonesha.
Ariko ugasanga igisirimba two tunapiga gisirimba.
Lakini ukakutana igisirimba, tulikuwa tunacheza igisirimba.
Bene data,
Wandugu zangu,
uravye mu vyahishuwe, mu vyakozwe n'intumwa,
ukitizama katika Matendo ya Mitume
bakubwira ngo ishengero ngo bama bakorana,
wanakwambia kama kanisa walikuwa wanakutana.
kandi ngo uko bakorana Umwami Imana yashishikara kubongera abashasha bakizwa.
Tena walivyokuta wao wanakutana, Mungu alikuwa anawaongeza.
Haleluya.
Amen.
Ishengero ritegerezwa kuba muri ubwo buzima.
Kanisa linapaswa kuishi hayo maisha.
Iyo ari ishengero atamushasha tugume nyene twibere gutya nyene twebwe abasangwa,
Ikiwa ni kanisa hakuna mpya, ni sisi wenyewe, kuna kitu ambacho hakiendi vizuri.
hari ikitagenda neza. Haleluya.
Amen.
Core kitagenda neza ni jewe cyo wo kugikemura na wewe,
Sasa kitu hicho ambacho hakiko sawa ni mimi na wewe wa kukirekebisha, sababu lazima tuwe chumvi.
kuko dutegerezwa kuba umunyu. Umunyu ngo mu ndya, ndibaza iyo utagwaye uriye indya zitagira umunyu, urumva ko izo ndya zitaryoshe.
Eti chumvi ndani ya chakula, ikiwa wewe sio mgonjwa, ukikula chakula ambacho hakina chumvi utasikia kama chakula hicho hakina ladha.
Natwe dutegerezwa kuba umunyu.
Na sisi tunapaswa kuwa chumvi.
Abantu aho hanze, ababanyi bacu bategerezwa kumenya uko Yesu agira neza biciye muri twebwe.
Wajirani wetu wanapaswa kujua jinsi Yesu anavyotenda mema kupitia sisi.
Bene data, nta gikorwa kiryoshe nko kuvuga ubutumwa bwiza.
Wandugu, hakuna kazi ambayo ni nzuri kama kutangaza Injili.
Harya mu ngo tubamwo
Pale tunapoishi ndani ya familia zetu au ndani ya ndoa zetu,
hariho abantu b'ababanyi.
kuna watu ni wajirani wetu.
Urashobora kutaronka ivyo umubwira byo kumubwira ubutumwa bwiza,
Inawezekana usipate vingi vya kumwambia, vya kumtangazia Injili,
ariko gukora geste imwe gusa, hama mu nyuma ukavuga ati karibu kwa Mungu turakorana
lakini kumfanyia geste tu moja ili ya upendo ili akaje
ya upendo, ikintu gitoya gose.
ni kitu kidogo sana.
Haleluya.
Amen.
Bisigura ngo mu yandi majambo,
Kwa tafsiri, kwa maneno mengine, kama hatutendi, kama hatusimami kama kanisa,
nitutakora, nitutahaguruka nk'ishengero, ntaco Imana izokora kuri barya abanyavyaha.
hakuna kitu Mungu atafanya kwa wale watenda dhambi.
Kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo ninabwira umunyabyaha
Sababu neno la Mungu linasema, nikimwambia mwenye dhambi,
ngo wewe munyabyaha we ntuzobura gupfa,
ewe mwenye dhambi hautakosa kufa.
nawe ukinumira,
Na wewe sasa ukanyamanza,
ngo uwo munyabyaha azopfa,
wewe mwenye dhambi atakufa, atafia katika dhambi hizo, lakini damu yake itahesabiwa kwako.
azopfira mu byaha vyiwe, ariko amaraso yiwe nzoyaguharurako. Uno munsi urashobora kuba witwa umwicanyi wa mbere
Leo inawezekana ukaitwa muuaji wa kwanza
kurusha na ba bandi bica abantu
zaidi ya wale wanaua watu,
kubwo kutavuga ubutumwa bwiza,
sababu ya kutokutangaza injili ya ufalme,
kubwo kutashingira intahe Umwami Yesu Kristo.
kwa kuwa hauleti ushuhuda kwa ajili ya Yesu.
Reka duhaguruke nk'ishengero,
Acha tusimame kama kanisa.
ndabinginze duhaguruke,
Na wasi tusimame,
usenge rino sengesho.
uombe ili ombi.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bene data,
Wandugu,
iyo ni devoir umuntu wese yaba uje uno munsi kuri Yesu
hiyo ni kazi ambayo kama unakuja leo kwa Yesu
utegerezwa gukora,
unapaswa kutenda,
kuko aho twirirwa ivyamwa ni vyinshi, ivyamwa ni vyinshi, ariko abambuzi ntabahari.
sababu tunaposhinda matunda ni mengi, matunda ni mengi, lakini wavunaji sio hawapo.
Iyo umaze kubona ko umuntu akeneye afite ikibazo cyo kuba umunyabyaha,
Unapoona kama mtu ana shida ya kuwa ni mwenye dhambi,
Imana ikuguruye amaso ati gira icyo ukoze
Mungu anakuwa na kufunua macho, eti fanya jambo fulani kwake
kugira ngo uwo muntu amenye Yesu.
ili mtu huyo akajue Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Ndabona yuko Twasubiye inyuma cyangwa twataye intumbero?
Nani anaona kama tulipoteza mwelekeo?
Oh, ntawuhari. Nabagira ati ninde abona yuko twataye intumbero cyangwa tuta?
Hakuna anayeona. Nani aliona kama tumepoteza kazi yetu au mwelekeo wetu? Nani anaona kama tumepoteza lengo?
Oh, haleluya.
Amen.
Ndashobora kuba nabivuze nabi, ariko nagomba ndakubwire
Lakini nilikuwa nataka nikwambie
uko uri kose, imyaka ufise mu gakiza,
jinsi ulivyo, miaka unayo katika wokovu,
amezi ufise mu gakiza,
miezi unayo katika wokovu, hivi ukisimama leo tukawa mfano pale tunapofanyia kazi, ndani ya familia zetu, ndani ya wajirani
hamwe wohaguruka uno munsi tukaba icyitegererezo hajya dukorera mu miryango yacu, mu babanyi bose bogukurikira kubw'Imana yawe.
wote wanaweza kushika njia uliyokamata juu yako.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Reka dusenge mu izina rya Yesu Kristo.
Acha tuombe katika jina la Yesu Kristo.
Winginga Imana kugira ngo Imana itwugurure amaso, kugira ngo dushobore kubona abantu tutegerezwa kubwira ubutumwa bwiza.
Usi Mungu ili Mungu afunue macho yetu ili tuone kuona watu tunaweza kuletea injili.
Haleluya.
Amen.
Bene data, si ibintu byinshi, si amafaranga asabwa.
Wandugu, sio vitu vingi, sio hela inayohitajika.
Urashobora guhura n'umuntu ati Yesu aragukunda,
Inawezekana ukakutana na mtu ukamwambia Yesu anakupenda, ukajipitia zako,
ukirenganira, iryo jambo rigasigara rirakora mu mutima wiwe.
neno hilo likabaki linamchoma ndani ya moyo wake.
Urashobora gukorera ikintu umuntu
Unaweza tendea kitu mtu na ukajipitia zako,
hama ukirenganira, umuntu akabona ati urya muntu kubera ko abikoze ibi,
mtu akaona yule mtu jua nini akafanya hivi, akakusogelea na ukamwambia habari njema ya ufalme wa Mungu.
akakwegera, hama ukamubarira ubutumwa bwiza. Haleluya.
Amen.
Senga winginga Imana kugira ngo Imana ikugenderere,
Omba Mungu, ukimusi Mungu akutembelee, akupe kujaa matunda.
Imana iguhe kwama ivyamwa. Ijambo ry'Imana rivuga ngo igiti cyose kitamwa,
Neno la Mungu linasema kila mti ambao uzae matunda
ishoka igenewe kugica.
kinaweza kuangushwa, kinaweza kukatwa.
Haleluya.
Amen.
Rero saba Imana kugira ngo Imana itugenderere nk'ishengero,
Omba Mungu, Mungu atuguse kama kanisa, atupe hitaji wa kuona watu wengine wakiokoka, wa kuona watu wengine wakiokoka ndani ya kanisa, nje ya kanisa.
ituremereze umutwaro wo kubona benshi bakizwa, wo kubona benshi bakizwa mw'ishengero, hanze y'ishengero. Haleluya.
Haleluya.
Urasenga Imana, sinzi ko uwo mutwaro mwawumvise. Usenge winginga Imana kugira ngo Imana ikugurure amaso, kugira ngo ushobore kubona icyo utegerezwa gukora,
Omba ukisii Mungu, sijui kama ile hitaji umelisikia. Mungu akufunue macho, akufungue ukaona kile ambacho unahitaji kukifanya
kugira ngo ushobore kwamwa ivyamwa nawe.
ili ukazae matunda na wewe.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ijambo ry'Imana niryo rivuga ngo abazanye benshi ku kugororoka
Neno la Mungu ndio linasema walioleta wengi kwa wokovu
bazoba bakaka nk'inyenyeri.
watakuwa wanashine kama nyenyezi, kama itwale.
Sabaririmbye,
Amen. Sio wenye waliimba, sio waliimba, hapana, hapana,
sabaririmbye, oya, oya, n'abafise umutwaro usa n'uwa Yesu.
ni wale wanaohitaji kama Yesu.
Reka rero dusenge mu izina rya Yesu kugira ngo Imana ubwa mbere ibanze iduharire
Acha basi tukaombe ili Mungu akatusamehe kwanza
aho hose tutavuze ubutumwa bwiza, aho hose tutazanye abandi kuri Yesu,
pale popote hatujasema habari njema, pale popote hatujaleta watu wengi kwa Yesu.
maze icyo twinginga Imana
Na Mungu tumusi
iduhezagize kuzana abandi kuri Yesu, kwama ivyamwa.
atubariki kwa kuleta watu wengine kwa Yesu, Kujaa matunda.
Tuca dusaba, turasenga twese nk'ishengero,
Tunaomba sisi wote kama kanisa,
maze tuca dusenga abantu babiri,
nyuma tutaomba kama watu wawili,
umwe inyuma y'uwundi.
mmoja nyuma ya mwingine.
Usengere, udusengere kugira ngo Imana yugurure imiryango,
Utuombee ili Mungu akafungue milango,
imirango y'ivugabutumwa, umuntu wese aho ari hose yumve ko igikorwa Imana yamuhaye ari cyo kubwira abantu ubutumwa bwiza.
milango ya Injili. Kila mtu anapo ajisikie kama kazi Mungu alimpatia ni ya kutangaza Injili.
Tusenge.
Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, wewe ni Mwokozi, wewe ni Baba, unastahili, unajaa heshima na utukufu.
Data, mu izina rya Yesu Kristo, twongeye kuza imbere y'intebe zawe Papa, turaje kuri wowe rwose mu izina rya Yesu Kristo. Turasabye ikigongwe n'imbabazi mu izina rya Yesu Kristo.
Tunasema asante kwa wema wako, tunakuja tukinyenyekea Tukiomba msamaha pale popote tulinyamaza, pale popote hatukutenda kusudi letu la hapa duniani, tunaomba msamaha, tunashuka chini yako tukiomba msamaha, tukiomba msamaha, tunaomba msamaha, tunakusamehe wewe, tunaomba kusamehewa wewe pale popote hatujatenda kitakacho ulikusudia kwa sisi.
Aho hose Mwami Mwami, twaretse abapfa bagapfira mu byaha byabo Mwami. Mwami, turasenga tugusaba imbabazi Mwami, aho hose twariko turasista Senyege Mwami, mu izina rya Kristo, abariko barapfa bapfira mu mahonero Mwami, bapfa batakumenye, kandi twebwe baraduhagaritse Senyege kugira ngo tubazane kuri wewe Mwami, ngo tubabwire ubutumwa bwiza Mwami. Turasenga Mwami ngo duharire Mwami, duharire Senyege, duharire Mwami, duharire nk'ishengero, duharire Mwami, duharire nk'ishengero Senyege, mu izina rya Yesu Kristo Mwami.
Mungu tusamehe, tusamehe Bwana, tusamehe Mungu, tunakusihi, tunanyenyekea, tunashuka chini yako, tunashuka chini yako, tunashuka chini yako, utusamehe Baba, tusamehe Mungu, tusamehe Mwokozi, tunakusihi, tunanyenyekea Baba, tunanyenyekea Mungu, utusamehe, tusamehe.
Turakwinginga rwose Mwami, ureke mpwemu wawe Mwami, mu izina rya Yesu Kristo kumayagendera Mwami abigishwa bawe ku munsi wa Pentekoste Senyege. Turakwinginga rwose Mwami kugira ngo yururuke ku muntu wese Mwami, umuntu wese mwa kino kibanza yururuke mu buzima bwacu Mwami, kugira ngo dushobore kuba icyitegererezo Mwami, mu izina rya Kristo, dushobore kuba ikirore, ikirore Mwami kimurikira Mwami, itara, itara Senyege rimurikira abari mu mwiza Mwami, kugira ngo benshi Mwami bashoboka bashobore kuza kuri wewe Data, mu izina rya Yesu Kristo.
Tupe kibali cha kuwa mfano kwa watu wengine, utupe kibali cha kuwa nuru, utupe kibali cha kuwa chumvi, utupe kibali cha kuweza kufanya ulichokusudia maisha yetu.
Turakwinginga rwose Mwami, tugenderere Mwami, shoboza wera wese mwa kino kibanza Mwami kuzana n'imiburiburi umuntu umwe kuri wowe Mwami, kuvyara Mwami, mu izina rya Kristo, mu izina rya Yesu Kristo.
Asante Mungu, asante Mungu, tuguse Mungu, tusamehe Baba, tusamehe Baba, tusamehe Baba, tusamehe Baba, tusamehe Baba, gusa maisha yetu, gusa maisha yetu.
Hindura ingeso zacu Mwami, hindura inyifato zacu Senyege, maze Mwami, mu izina rya Kristo tubeho tukunezereza Mwami, utunezereza Mwami.
Asante Mungu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Mwami, uturemereze umutwaro wawe, umutwaro wo kubona benshi bakizwa, umutwaro wo kubona benshi baguhindukirira Senyege Mwami. Turagushimiye rwose Mwami, habwa amashimwe n'icubahiro rwose Mwami, tugiye kubikora mu izina rya Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya. Asante kwa neno hili hapo alipotoa. Mungu azidi kumjazia, Mungu azidi kumwezesha. Kwa kuwa ujumbe, nafikiri ujumbe ulimfikia kila mtu yeyote. Ujumbe uko simple. Hatukuokolewa juu tupendeze, tuliokolewa juu na wengine waokoke. Na kama kweli kuokoka ni kuzuri, nafikiri vitu vizuri watu wanakuwa wanataka wavichangie na wengine. Nafikiri vitu vibaya ndo kila mtu anakuwa anajifichikie kwa mwenyewe. Haleluya. Sasa kama kweli tumeokoka, je, tunajua sababu ya kuokolewa kwetu? Na kama tumeokoka, nini ndio ile tunafanyaga kuonesha watu kama tuliokoka? Kuokoka sio mpaka tuwe tunaonana si wenyewe kwa si wenyewe, kama gisi mtumishi alikuwa anahubiri. Yaani wokovu unaenda na mabadiliko. Hawezi ukaweza kutoa habari. Ukisoma kitabu cha Waroma 10:14 inasema ni nani ambaye atatuamini? Ni nani ambaye ataamini neno lenye tunamletea kama Mungu akutuma mhubiri? Haleluya. Yaani kuhubiri sio mpaka kusimama hapa. Kuhubiri sio kusema mpaka tuwe humu ndani, hapana. Kuhubiri kwetu kitu cha kwanza ni tabia yetu. Ndio kama mtumishi alisema hatujai hapa kwagi watu wapya, inamaanisha tabia zetu haziatire watu kule nje. Tabia zetu zikikuwa ni nzuri, nafikiri hata kuongea huwezi ukaongea. Mtu tu atakuwa anakuona anasema huyu hapa, acha na mimi nende nikashote huko kwenye anatoaga. Haleluya. Yaani kwa ufupi ni kwa kusema tabia zetu ziwe nuru, maisha yetu yawe chumvi. Unajua chumvi naye kizidi naye inakuwa inatuma chakula kinamwagiwa. Petetre tuko chumvi ene nazidi. Tuko chumvi, ndio kichwa ukoleo unakuwa chumvi. Maana yake chumvi yetu inazidi. Mpaka mtu anakuwa hapa taumia yani. Pressure itapanda. Haleluya. Maana tunatakiwa tuwe chumvi ya kiasi. Chumvi yenye italeta ladha kwa kila mtu.
Yaani mtu atakapokuwa akimuona Mkristo anajua na mimi ningemjua Mungu wao Bwana. Haleluya. Ukiangalia Biblia sio watu wote ndio walikuwa wanahubiri. Lakini matendo. Hata Yesu hakuhubiri sana. Yesu matendo yake. Hata ile miujiza yake ya kwanza ile alifanya pale Kanani, mamake alisema hivi, kila lene atawaambia mfanye. Juu ya nini? Juu anajua kama mle kwao ndani kwenye anatoka alikuwa anawaonyesha vituko ya. Haleluya. Na ndio maana mamake alisema wenyewe tu akiwaambia mfanye nini? Mfanye. Haleluya. Na sie kama kisi mtumishi alisema hapa, tunatakiwa tuwe mifano tunapoishi na tunapofanya kazi. Lakini unakuta Mkristo ni hapa, akitoka hapa Biblia anaitiake mfuko yani. Yaani mahistoria tu yanakuwa ni nyingine nyingine. Yaani tena tuko sasa tunamtafutiaga Mungu ni nini, ni baraka tu, miracle. Lakini tujifunze kutangaza neno la Mungu, tuwe watumishi. Juu Mungu alituokoa ili tuokoe wengine. Mungu alituokoa ili tuokoe wengine. Haleluya.